Bado kuna Ushindi TV. Ignite your faith. Change the world.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakubariki mtumishi wa Mungu popote ulipo. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Usipungukiwe wema wa Mungu na ufahamu wa kulisikiza neno la Mungu. Neno nakukaribisha tena katika kipindi chako pendwa cha Tunu za Maisha kinacholetwa kila siku na mtumishi wako Daniel Anthony Kitua. Basi baada ya kufurahi hivi, nataka tuanze pamoja na wewe kwa kuomba. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya siku hii. Nisaidie kunena siri zilizo katika neno lako. Msaidie mtumishi wa Mungu anayenisikiliza aweze kunisikiliza kwa makini na hatimaye akafanye maamuzi sahihi katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Chakula cha aina ya nne, chakula cha aina ya nne kinaitwa chakula cha watawala. Chakula cha watawala, chakula unachopewa na viongozi, chakula unachopewa na viongozi. Katika Mithali 23 mstari wa kwanza, katika Mithali sura ya 23 mstari wa kwanza, Biblia inasema utakapoketi kwa chakula pamoja na mtawala, mwangalie sana yeye aliyeketi mbele yako. Tena usijitie kisu kooni kama kuwa mlafi. Usivitamani vyakula vyake vya anasa, kwa maana ni vyakula vya hila. Watawala huwa hawatoi chakula bure. Kila chakula cha watawala huwa kina ajenda upande wa pili. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia utaona watawala waliandaa chakula na kwa ajili ya birthday zao, kuwaalika wageni, waliandaa vyakula kwa ajili ya mswada fulani kuupitisha. Walikuwa wanatafuta nguvu ya kusapoti kile ambacho wanakitaka. Ndio maana Biblia inasema kuwa makini sana na vyakula vya watawala. Anasema utakapoketi kwa chakula pamoja na watawala, mwangalie sana yeye aliye mbele yako. Maana yake ule kwa kutazama mwelekeo, wanafanyaje watawala. Anasema tena usijitie kisu kooni kama ukiwa mlafi, usile ovyo ovyo. Kula ovyo ovyo unaweza kujitia kisu. Anasema hivi, usitamani vyakula vya anasa, kwa maana ni vyakula vya hila. Ile Mithali 23 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Anasema mwangalie aliye mbele yako, kuwa mwangalifu. Watawala wengi ni washirikina. Watawala wengi ni washirikina. Mara nyingine huwa wanaandaa chakula kukamata ufahamu wa watu wao, ili kile watakachokisema waseme ndio. Kwa hiyo ni lazima, sikwambii usiende kula, lakini jitahidi sana kujiwekea ulinzi wa kimungu, na kama hakuna ulazima wa kupenda vyakula vya wafalme, achana navyo. Haleluya. Unapokula vile vyakula vinakuwaga na mambo yafuatayo. Inawezekana kimewekwa maalum kwa ajili ya kukamata nyota yako, lakini kukamata nyota, akisha kukamata unakuwa zuzu, unaamuliwa chochote utakachoamuliwa wewe unakitenda tu. Lakini jambo la pili, wakati mwingine wanakamata ya ule utashi wako, unakuwa huwezi kupingana naye kwa lolote, na hasa wale ambao wanaonekana wako against na nani? Na mtawala. Haleluya. Watawala wengi ni washirikina. Haleluya. Wanakamata nyota yako, wanakufanya kuwa zuzu, wanakamata hiari yako na utashi, unakosa maamuzi, ili waweze kukutawala kinguvu na kukufunga. Kupitia vyakula unaweza ukafungwa hiari yako, unaweza ukafungwa utashi wako, unaweza ukafungwa dhamiri yako. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapaswa kuwa macho sana ya kiroho ili kutambua hila zilizo nyuma ya vyakula vya watawala ama zawadi zinazotolewa na watawala. Ni hatari kwa maisha yako ya kiroho, na kama una mpango mzuri wa kufika mbali katika mwelekeo unaoelekea wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima ujitambue, ni lazima ujifurahie vyakula vile unavyokula. Ndio maana Danieli alikataa kula vyakula vya anasa vya mfalme. Alikuwa anajua kwamba kuna lengo gani nyuma ya chakula. Haleluya. Wafanyabiashara wengi katika ulimwengu wa giza, kifungo moja ambacho wanakitumia sana kwa ajili ya kufanikiwa na kuongezeka kinaitwa sadaka zile za charity, za kujitoa. Unakuta wanapeleka vyakula sijui sehemu fulani. Pale kuna kitu wanatafuta. Sisemi wote, lakini wale waliobobea katika mambo ya giza wanakuwa wanafanya vitu sana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ni muhimu sana kuwa makini na kujua kwamba Mungu amekataza tuwe makini na tuwe macho na vyakula vya watawala. Vyakula vya watawala ni hatari katika maisha yetu. Mungu akubariki kwa leo. Tunapoishia hapa, nikutakie baraka za Bwana. Bwana akutunze. Kipindi kijacho tutajifundisha chakula cha tano na tutamaliza tena kipindi kingine kwa chakula cha sita. Baki ukifuatilia kwa sababu Mungu ana haja na wewe, na ubarikiwe sana. Usisahau kusubscribe, kushare na comment. Tunahitaji uwe pamoja nasi kama msaidizi mwenzetu, mhubiri mwenzetu, ukiwashirikisha wengine uzuri wa Mungu na ukuu wa Mungu, kwa sababu maisha yetu yameharibiwa sana kupitia vyakula. Baada ya kukumaliza kukufundisha vyakula vya kiroho, nitakwambia aina nyingine ya vyakula vya kawaida kabisa ambavyo shetani anavitumia kuharibu future na maisha ya watu wa Mungu, kwa jina la Yesu. Amen.
Bado kuna Ushindi TV. Ignite your faith. Change the world.